Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Habari kubwa, habari ya moto ambayo siku leo imeweza kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii. E bana, tunakumbuka kauli ambayo Diamond alizungumza katika sherehe ya siku ya kuzaliwa ya mama yake Mama Dangote. Diamond alimkabidhi mama yake Mama Dangote zawadi za thamani, lakini kuna maneno ambayo aliyazungumza na kila mtu akawa anajiuliza, kumbe hili jambo ni kweli, kumbe maneno ambayo amezungumza Diamond Platnumz yana ukweli ndani yake. Bana, kuna kauli ambayo Diamond alizungumza, nataka kwanza uweze kumsikiliza hapa hichi kitu ambacho amekizungumza, na baada ya hii kauli wewe kuisikiliza utaweka komenti yako hapo chini, alafu utuambie hivi hii kauli ambayo Diamond ameizungumza hapo ni kwamba ilitakiwa Zuchu apate wivu na Mama Dangote au Zuchu kazingua, kwa sababu inavyosemekana Zuchu amekasirika sana baada tu ya kuona Diamond Platnumz ni kama vile alikuwa anamuumiza, ni kama vile amempatia kipaumbele mama yake, na of course siku zote Diamond huwa anampatia kipaumbele mama yake Mama Dangote, na hiyo haifichiki kwa watoto wengi wa kiume, huwa wanawapenda sana mama zao, lakini Diamond amepitiliza. Ngoja tusikilize hapa kitu gani ambacho alikizungumza, alafu baadaye nitakwenda kukuelezea imekuwaje kuwaje, ni kwa nini Zuchu amechukia.
Mali zangu ni mali za mama yangu, nisikudanganye, nisende kushoto la kulia, sisikie si una, hapana. Changu ni cha kwake yeye.
Baada tu ya Diamond Platnumz kuzungumza hiyo kauli hapo, ni kama vile mashabiki wa Zuchu comment zikawa ni nyingi sana, watu wakawa wanajiuliza hii kauli ambayo Diamond aliyoizungumza alikuwa anamaanisha nini? Alikuwa anamaanisha kwamba mali zake zote ameandikisha kwa jina la mama yake au alikuwa anamaanisha nini? Kwa sababu tunafahamu sasa hivi Zuchu anafuatilia swala zima la talaka, na kama ambavyo tunafahamu wakipeana talaka, wakiachana, inamaanisha mali ambazo Diamond walifanikiwa kuzipata kipindi akiwa na Zuchu, kipindi amemuoa Zuchu, wanatakiwa kugawana, kila mmoja aweze kupata haki yake. Sasa kuna moja kati ya mdau ambaye ameibuka huko mitandaoni akiwa anazungumzia hili jambo la mali za Diamond Platnumz kwamba ameandikisha kwa jina la mama yake Mama Dangote, kwamba Zuchu hatopata chochote. Sasa huyu dada aliweza kufanya kama content, of course ni content creator, lakini alifanya kama content. Sasa baada ya kuifanya, nitakwenda kukuonyesha hapa hii video alifanya kitu gani. Baadaye Zuchu aliweza kucomment akaweka emoji ya kucheka kuonesha wazi kwamba huyu dada kitu ambacho amekizungumza hapa kina ukweli na amekikubali kwa asilimia kubwa sana. Sitaki kupotezea muda wako, nataka tuweze kuisikiliza hii video alafu nikuoneshe comment ambayo Zuchu ameweza kucomment baada tu ya huyu content creator kuzungumza jambo la namna hii.
Natamani hata niwe dada yake Zuchu, ningemwandalia lisherehe hilo lisilokuwa na kiima wala kialifu, yani lilikotokea alieleweki. Birthday sio birthday, uzazi sio uzazi, harusi sio, yani sherehe tu ya hapa na pale. Mimi napenda agano la kale, jino kwa jino. Kwenye hiyo sherehe tunaalika wanaume wa katoro. Wewe, birthday na trend, yani tunaalika wanaume wenye ma six pack, wanaume yani mashababi. Hey. Na tunatangaza mali zote za Zuchu ni za msichana wa kazi. Wewe unasema mali za mama yako, sisi tunasema mali zote za Zuchu ni za msichana wa kazi. Tutatafuta nyingine awe Zuchu. Wewe unatakiwa kuwa na confidence kwenye haya maisha. Wewe.
Baadaye katika comment section Zuchu akaenda akacomment akaweka emoji ya kucheka, lakini pia mwanadada mrembo Kajala na yeye pia akaweka emoji ya kucheka kuonesha wazi huyu dada ni bonge la content creator. Ameangalia namna mambo yalivyoenda, ameangalia Diamond alitamani kumuumiza Zuchu, alafu baadaye na yeye akaweza kutengeneza kama content, lakini ni content ambayo pia Zuchu ameikubali na ameonekana kufurahishwa sana na huyu mwanadada. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usahau kusubscribe, ku like na turn on notification.